Behaved like an asshole. He was treated like an asshole. This victimhood that Kenyans have
Nataka umusikie vile Alikiba aliongea na nani, aliongea na ujinga hapa. Adri aliongea fala sana. Watu tunapeanga heshima, lakini kumbe ako na ujinga. Ndio maana YouTube yako iliblokiwa. Adri ameongea ujinga, nataka usikie ujinga yake hapa. Akishamaliza kuongea nitaeleza kwa nini ako na ujinga na ako na kumbafu mzee mkubwa hivi. Aya, sikizeni sasa.
He was treated like an asshole. This victimhood that Kenyans have adopted is nauseating. How do we treat a guest like that? Diamond is our guest. We shouldn't treat him the way you guys are saying we should. Diamond is our guest. Lazima tumtreat na respect. Tuwezi kuwa tunamtreat vile yenyewe ati saa hii juu Jose ni wenyu. Hapana, hakuna kitu kama wenyu. Hey, we are working on merit here. Who's the biggest star? Jose or Diamond? Jose has to bow down and apologize. He has to bow down and apologize and tell Diamond, "I'm sorry because you were our guest." Hata Jose kitu angefanya, angesema, "Hey, kama time ya kuperform imeisha, because sisi tuko tu, but Diamond anarudi home." Anasema, "Ah, kama time ya kuperform imeisha, wacha Diamond perform. Mimi naweza perform hata next week." There's nowhere where the fans are going. Na ushalipwa mkwanja. Why behave like an asshole? How does that make sense? Na nyinyi wote mko nyuma yake mnasema, "Hey, Diamond," because you hate successful people. But in the grand scheme of things, Diamond is a bigger star than Jose, and he was our guest. So we should have treated him with respect. Mgeni afadhali akule, wewe ukose kula. In olden times kuna place ungeenda, mzee alikuwa anakupatia wife yake, anakuambia, "Hey, usilale peke yako, kuna njeve. Atakuwa wife wangu kesho, wewe leo ota hiyo joto." So don't be puny supporting nonsense. Yeah, there's nothing like Kenya or Tanzania where there's manhood and there's bullshit. And when you do bullshit, doesn't matter where you do it, you're going to be clapped. Are we together? So Pose, hurry up with that apology. Quick fast. Minus slow. Jose behaved like an asshole. He was
Ya, umemsikia. Mimi naambia Kibe, hata kama wewe ni Mkenya, wewe ni mjinga sana. Wewe ni kumbafu sana. Kwanza enda uoe, ukuwe na mtoto na bibi. Kwa nini nasema hivi ndugu yangu? Unajua nakuanga na president na vice president. Mtu naongeanga kwanza ni nani? Si ni vice president. Alafu anamwambia ni president. Kwa sababu gani? President akiongea hiyo mkutano imeisha. So Diamond si tunajua ni mkubwa. Tunajua ako mbele ya Poshy. Tunajua ako mbele ya William. Hatukatai. Lakini Diamond akiperform mbele, wafuasi kwa sababu watu wanampenda, wimbo yake ni tamu, mkutano ingeisha. Ndio maana ilipangwa Willy Paul aperform mbele yake. Si Willy Paul akiperform mbele yake inaonyesha Diamond ni mdogo, anapea Diamond platform, yani anakuja kuchamusha watu. Ndio sasa King ikuje, King ifagilie lala salama. Lakini nyinyi mnataka King ikuje mbele afagie lala salama, alafu watu aepe. Ndio maana iliwekwa Willy Paul aanze, akisaanza ndio sasa president aingie, ni kama deputy ndio anaanza kutokea kuongea, alafu president naongea, ndio mkutano isiishe. Kama mtu ya popular anajulikana na mtu ya popular ndiye ameanza kitu, hiyo kitu itaisha, watu watamfuata. Hata angalia hizi rally, kama example rally Raila. Raila ndio mtu ya mwisho anaongeanga, alafu rally inaisha. Akiongea wa kwanza, hakuna mtu mwingine ataongea, rally itaisha. So don't be fool pia we mwenyewe. Wacha kuwa mjinga ndugu yangu. Hapa tunaongea tu fact. Wacha kuleta ino ujinga. Si hatuja compare Willy Paul na Diamond nani mkubwa. Si tunajua nani mkubwa, lakini performing pale ilikuwa ni Willy Paul ndiye aanze. Nani mwenye kosa? Si tulibebe ufala bwana. Hata wewe pia tunatakikana tukusalimie kumbafu. Astaghfirullah, astaghfirullah.